Wito huo umetolewa na idara ya mitihani kwa wanafunzi wote wa chuo hicho wanaokusudia kuanza mitihani yao Jumanne hii ya Februari 14, kama ambavyo anaeleza afisa mitihani wa chuo hicho Idi Jengo.
Na ukumbusho tunaotoa, wanafunzi wajiamini. Wanafunzi wengi sana huwa wanapoteza kujiamini, wanaamini kwamba wanaweza wakafeli. Ile kuamini kwamba wanaweza wakafeli hata kama wanao uwezo, jambo hili kwa kupoteza tu kujiamini huwapelekea kushindwa kufaulu ile mitihani yao. Kwa hiyo tunachowaambia wanafunzi wajiamini kile ambacho wamekisoma. Mwanafunzi asijaribu kutumia shortcut. Wanasema shortcut is a wrong cut. Kwa asitumie shortcut kutaka kufaulu masomo yake, atumie proper way, atumie njia sawa katika kuhakikisha anapata ufaulu katika kiwango alichojiandaa.
Mbali na hayo, chuo hicho kupitia idara ya mitihani tayari kimetoa semina elekezi kuhusu miongozo, taratibu na kanuni za kuzingatia katika vyumba vya mitihani.
Cha msingi tunataka tufuate yale ambayo tumeelekezwa, hasa hasa wadogo zetu mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, kwa sababu sisi wa mwaka wa tatu ni wazoefu tayari. Kwa hiyo inabidi wafuate kile ambacho kimeelekezwa ili waweze kutimiza malengo yao.
Kwa sababu wengine bado hawajajua jinsi ya kanuni za mitihani kwa hapa chuo. Mtu labda anaweza akachukulia, ukiambiwa kwamba ukiingia na kibomu kwenye mtihani, anaona ni jambo la masiara.
Hauja clear, hauna kadi, unaanza kufanya cheating, hiyo inakuwa inamtoa mtu kwenye concentration. Kwa hiyo kitu alichokifanya nime appreciate sana kwa sababu inamfanya mtu, inamkumbusha mtu na mtu anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo hii mtu kujiandaa kuweka clear kila kitu inamfanya pay concentration na kuonyesha mwelekeo mzuri wa kuja kupata matokeo mazuri.
Rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Jazaka Rashidi ni miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria kikao hicho kilichohusu miongozo ya mitihani, na hapa anaeleza.
Mtihani kwa kawaida manake ni kupimwa kwa kile ambacho umekifundishwa ndani ya mhula mzima. Kwa maana tumekaa ndani ya madarasa kwa takriban wiki 14 au 15, lakini unaenda kupimwa kwa kile ambacho umekisoma darasani na mwalimu amefundisha. Je, kuna uelewa wa kile ambacho kimefundishwa? Ni assessment. Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kikafanya labda mwanafunzi kuogopa sana, afahamu tu kwamba anapimwa katika kile ambacho kimefundishwa ndani ya darasa na hakiwezi kutolewa ambacho hakijafundishwa ndani ya darasa.
Mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo wa 2022-2023 katika Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro inaanza tarehe 14 ya mwezi huu wa pili na inakusudiwa kumalizika Ijumaa ya tarehe 24 ndani ya mwezi huu wa pili. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.